Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, kituo ambacho hukuletea matukio ibuka kwenye masuala ya kisiasa, kisanii, mitindo mbalimbali, malimwengu kati ya masuala mengine. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Ni takriban miezi 2 tangu kesi ya kwanza ya homa ya korona kuripotiwa hapa nchini Kenya. Homa hii ilisababisha kusimamishwa kwa shughuli nyingi hapa nchini Kenya kama vile sekta ya biashara, elimu, ibada, safari kati ya zingine. Homa hii haijaathiri tu nchi ya Kenya ila imeathiri dunia nzima kwa ujumla. Wakati nilipokuwa nikiyatengeneza makala haya, nchi ya Kenya ilikuwa na visa 758, waliopona wakiwa 284, huku waliopoteza maisha yao wakiwa 42. Baada ya homa hii, serikali iliwahimiza wananchi kufuata sheria zilizowekwa kama vile kunawa mikono mara nyingi, kuvaa maski, gari kubeba abiria kwa kiwango cha asilimia 60 kati ya sheria zingine. Wakenya wengi kupitia mitandao ya kijamii wameibua njia tofauti tofauti za kuhamasisha Wakenya na kuwaonyesha umuhimu wa kufuata sheria hizo. Hapo leo tunaangazia mcheshi Eric Omondi. Majuma kadhaa yaliyopita alianza kumwiga waziri wa afya Mutahi Kagwe na kufanya video zinazoambatana na ugonjwa wa COVID-19. Video zake zilipata umaarufu kwa kiwango kikubwa na akatumia nafasi hii kuwahamasisha Wakenya kwa kiwango kikubwa. Na ni kutokana na hili, hapo jana tarehe 14 Mei, Eric Omondi alipata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja naye waziri wa afya Mutahi Kagwe. Kulingana na habari tulizopokea ni kuwa wawili hawa walizungumzia kwa kina njia bunifu ambazo msanii huyu pamoja na wasanii wengine wanafaa kuzitumia ili kuwaeleza Wakenya kwa ukamilifu habari zote muhimu kuhusiana na homa ya COVID-19. Wakenya kwa upande wao walipongeza hatua hii, wengi wakidai kuwa itakuwa njia mwafaka ya kuwafikia Wakenya wengi ikizingatiwa kuwa wasanii huwa na ushawishi wa hali ya juu kwa jamii kwa ujumla. Pia hapa Ban TV twasema ni vyema ufuate mikakati iliyowekwa na serikali ndiposa tuweze kupigana na homa ya COVID-19. Ni mwisho, na kabla uondoke na kuomba usubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.